Mahakama Kuu Kanda ya Arusha imepinga vikali na kutupilia mbali pingamizi lililowekwa na mawakili wa wajibu rufaa namba 155, rufaa iliyokatwa na serikali kupinga hukumu ya aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro na wenzake sita baada ya kushinda katika kesi ya awali, kesi ya uhujumu uchumi namba 27 ya mwaka 2021 mnamo Juni 10 mwaka 2022 chini ya aliyekuwa akisikiliza kesi hiyo hakimu mkazi Patricia Kisinda. Ikumbukwe jana pingamizi hilo liliwasilishwa hapa mahakamani na wakili kiongozi wa upande wa wajibu rufaa Moses Mahuna, na kwa kuieleza mahakama kuwa rufaa hiyo imekatwa nje ya muda wa takribani siku 14 mpaka siku 15. Lakini pia sababu ya pili ya kupinga rufaa hiyo ni kuwa na wahusika tofauti na wale ambao walikuwepo katika notisi ya awali ya rufaa hiyo. Leo akitoa maamuzi ya Mahakama Kuu Kanda ya Arusha, jaji anayesikiliza rufaa hiyo Jaji Salma Magimbi ameieleza mahakama kuwa kwa mujibu wa sheria rufaa inaanza kuhesabiwa pale upande wa wakata rufaa, kwa maana ya mwendesha mashtaka mkuu wa serikali DPP ama mleta rufani yoyote mahakamani anapopata nakala za hukumu katika kesi ya awali. Lakini kwa upande wa wahusika tofauti, Jaji Salma Magimbi ameeleza mahakama kuwa wakili Moses Mahuna hajaeleza ni namna gani kuwepo kwa mtuhumiwa ambaye alikuwepo katika kesi ya awali kutojumuishwa katika rufaa itaathirije haki ya watuhumiwa wengine. Hivyo Jaji Salma Magimbi akatoka na amri ya mahakama na kueleza kwamba rufaa hii itaendelea kusikilizwa hapa katika Mahakama Kuu Kanda ya Arusha kwa kuwa haina ukiukwaji wowote wa misingi ya kisheria. Mara baada ya hoja hizo, wakili wa serikali mwandamizi Abdalla Chavula akasimama katikati ya mahakama na kuiomba mahakama iahirishe shauri hili kutokana na kukosekana kwa warufani wengine wanne katika shauri hili, na akaishauri mahakama kupitia kwa naibu msajili wa mahakama itangaze kupitia magazeti yanayofuatiliwa na watu wengi ikiwemo DailyNews kuhitajika kwa warufani wengine ambao hapa mahakamani hawapo. Ikumbukwe mpaka sasa warufani ambao wamewasili mahakamani ni mrufani namba 1 katika rufaa hii namba 155 ambaye ni Lengai Ole Sabaya pamoja na mrufani mwingine ambaye ni Sylvester Stanislaus Nyegu. Lakini mpaka sasa warufani wengine ambao hawajawasili hapa mahakamani ni Enoch Togolani Mkeni, Jackson Lamweri Macha, John Aweyo Odemba na Nathan Msuya. Hoja hizo za wakili Abdalla Chavula hazikupingwa na mawakili wa wajibu rufaa, na mara baada ya hapo Jaji Salma Magimbi akatoka na amri ya mahakama na kueleza kuwa mahakama itafanya hivyo na kutangaza. Kupitia hoja hiyo, jaji akaieleza mahakama kuwa inatoka kwa mujibu wa sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai kifungu namba 381 kifungu kidogo cha pili kinachotoa namna ya utaratibu wa utoaji wito kwa washtakiwa pamoja na warufani. Na akaieleza mahakama kuwa itatoa wito huo mara tatu ama kutangaza wito huo mara tatu hapa mahakamani. Akaiahirisha mahakama mpaka tarehe 21 mwezi wa 12 mwaka 2022 ambapo mahakama hii tunataraji itatangaza wito huo kwa mara ya kwanza hapa mahakamani. Kumbuka katika kesi ya msingi ya awali ilikuwa ni kesi namba 27 ya mwaka 2021 iliyokuwa ikimkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro Lengai Ole Sabaya akiwa na wenzake sita, ambapo walishinda kesi hiyo ilikuwa ikisikilizwa hapa katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha na hakimu mkazi Dr. Patricia Kisinda mnamo Juni 10 mwaka 2022. Huku msingi wa kesi hiyo ilikuwa ni kujipatia kiasi cha shilingi milioni 90 kutoka kwa mfanyabiashara Francis Evarist Mroso maeneo ya kwa Mrombo jijini Arusha, ikiwa ni kinyume na sheria. Mimi naitwa Apollo Benjamin Kiiti, tukutane Disemba 21 mwaka 2022 ambapo tunataraji kuwa mahakama hii kuu kanda ya Arusha itakuja kutaja rufaa hii kwa mara ya kwanza.